أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الإمام علي أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه: العالم حي بين الموتى والجاهل ميت بين الأحياء. وقال صلوات الله وسلامه عليه: الجاهل ميت وإن كان حيا. Ndugu zangu mashekhe, Samahati Sayyid na mgeni wetu aliyemaliza kuzungumza sasa hivi, mashekhe nyote mlohudhuria katika hadhara hii, Samahati Sheikh Ali, Sheikh Shafi kutoka Tanga, Sheikh Abdillahi na Sheikh Ramadhani kutoka Tanzania, Moshi, Kilimanjaro, Samahati Sheikh Miraj, namuona ndugu yangu Sheikh Dumila na mashekhe wote mlohudhuria katika hadhara hii, wazee na vijana na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kwa mara nyingine tumepata fursa ya kukutana kwa ajili ya mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki takriban miaka mitatu iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa pumzi kuweza kufikia siku kama hii ya leo, na tumo hapa kwa ajili ya kufanya ibada hiyo ya kumwombea dua, kumtaja na kutaja baadhi ya mambo ya kuigwa katika maisha yake. Kwa hakika tulikuwa tunaweza kila mmoja kufanya hayo nyumbani kwake au katika mji wake. Ilikuwa ni rahisi sana. Wenzetu kutoka Lamu wakalifanya hilo, wale waliotoka Tanzania katika mikoa mbalimbali wakafanya, na kila mmoja akafanya yeye, pengine hata na familia yake. Lakini Uislamu unahimiza kwamba ibada za pamoja zina fadhila na baraka nyingi zaidi. Ukisoma katika sheria zetu utaona sala ya jamaa ni bora zaidi. Utaona hata kama tunafanya salatul istisqa ya mvua, basi kila tutakapokusanyika wengi ni bora zaidi, na ikiwezekana hata na wanyama vile vile tukawakusanya wakawepo katika medani ile ya dua. Watu kula pamoja ni bora zaidi, na pengine mtu akaomba dua, dua yake isikubalike, lakini mmoja wetu katika kundi lile, ile amina yake ikafanya dua yote ikubalike. Kwa hivyo tumemsafiria shekhe na tumekuja kwa ajili hiyo ili tuweze kushiriki kwa pamoja kufanya dua. Marehemu Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ni shekhe, lakini alikuwa ni mwalimu kwa maana ya neno mwalimu. Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ni khatibu, alikuwa ni fundi katika mimbar. Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ni mwandishi hodari mwenye kalamu nzuri, lakini alikuwa ni mhariri, mtaalamu wa kuhakiki kazi zilizoandikwa na wengine. Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ni mlezi, Na huwezi kuwa mlezi mpaka wale unaowalea wakuone ni kigezo, watamani kuwa kama wewe. Ukiweza kushawishi watu wakatamani wawe kama wewe, ndipo unapoweza kuwa mlezi. Kwa hiyo aliweza kushawishi umma kutamani kufanana na yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mlezi, lakini alikuwa ni mwanasiasa. Na katika yote haya tuliyoyataja, ana mchango mkubwa ambao hauwezi kufutika katika historia. Na sisi kuwepo hapa ni kujitahidi kufanya jitihada kuhakikisha kwamba mchango wake katika yote hayo hautoweki, kwa sababu sisi ni bridge baina ya sisi na watakaokuja baadaye. Kwa ni moja katika jitihada za kuhakikisha kwamba ataendelea kuwepo katika jamii ya Waislamu, alal aqalli katika eneo la ukanda wetu. Mimi si mtaalamu wa Kiswahili, lakini nimewasikia wataalamu wakisema mtu anapoitwa kuwa ni hayati, kule kwetu tunasema hayati Mwalimu Nyerere, hayati fulani, na neno hayati ni la Kiarabu kiasli na linamaanisha uhai. Maana yake ni kusema kwamba huyu bwana japokuwa amekufa lakini bado yuko hai, ana mambo ambayo yanambakiza, ameacha turathi, ameacha legacy. Kwa hivyo anaitwa ni hayati. Hadithi ya Imamu Ali tulioisoma inasema, al-alimu, mwanachuoni, hayyun baina al-mauta, ataendelea kuwa hai baina ya wafu, baina ya waliokufa. Ukiwa ni mwanachuoni ukaondoka mbele ya macho yetu, kwa sababu ya ule mchango wako katika jamii, utaendelea kuwa hai japokuwa kule ulipokuwa wenzako wafu. Sasa neno hai, na tukisema kitu fulani kina uhai, maana kina haraka, kina movement. Ikiwa hakuna haraka, hakuna uhai. Maana ya alim kuwa hai, kwa sababu matarajio ya alim wa kisawasawa ni kuwa injini ya kijamii, anaipeleka jamii, anaitikisa jamii. Ni kwa sababu alim hufanya mambo ambayo hata akiondoka yanaendelea kuathiri ile jamii. Kwa hiyo uhai wake unapatikana katika yale aliyoyaacha ambayo bado yanaisukuma jamii. Lakini Imam Ali akasema, waljahil, na mtu jahil ni mtu mayitun baina alahyai, hata akiwa hai yeye amekufa baina ya waliokuwa hai. Kwa kule kwetu tunasema hazimi hawashi. Watu wakija kusoma historia yake katika msiba wake wanasema marehemu alizaliwa kisha akaishi kisha akafa. Alifanya nini hapa katikati? Hakuna la kutajwa. Hakufanya jambo la kubaki, na kule kutajwa uendelee kubaki ni jambo linalohimizwa katika Qur'ani. Ndio Mtume akaambiwa rafa'na laka dhikraka, kwamba aendelee kutajwa, na Mwenyezi Mungu analihimiza hilo kwamba mwanadamu ajitahidi kuhakikisha kwamba utajo wake ubaki. Na Mtume kaahidiwa, bali kafanyiwa hivyo na Mwenyezi Mungu kwamba utajo wake uendelee kubaki. Sasa utajo haubaki ila kwa amali. Sisi hapa tunashuhudia presence ya Sheikh Abdillahi Nasir. Lau kama angekuwa hayupo baina yetu, tusingefikiria kukaa kikao hiki, tusingefikiria kumsafiria. Na umma vile vile unaweza kuwa ni hai au mayit. Umma unapokuwa mbele katika ilmu, umma ule utaendelea kuwa hai. Ndio leo hii sisi kila tunapozungumza istilahi na misamiati ya kielimu unaambiwa neno la Kigiriki, la Kigiriki. Haya Wagiriki hawa sasa hivi ni wale? Sio wale. Lakini walipokuwa mbele katika ilmu mpaka leo hii uhai wao upo. Misamiati yao bado inatuandama, inatutawala katika elimu, kwa sababu hawajafa, kwa sababu walituongoza kiilmu.
Na civilization zote zinazotajwa katika historia, jambo la kwanza lililowafanya wawe mbele na waendelee kutajwa kama ni Mesopotamia, Babiloni, wa Misri na wengine na wengine, ni kwa sababu walitangulia katika ilmu. Wanaendelea kuwa hai. Uhai unapatikana kwa mtu kuwa na maarifa ambayo ameyafanyia kazi, athari yake ikabaki, waliobaki baada yake wakahisi kwamba wanaishi katika athari za mwanachuoni yule. Na ndio maana kuna mjadala kwamba ni nani anayetengeneza tarehe, ni nani anayetengeneza historia. Na bila shaka katika ulimwengu tunaoishi, usipombakiza mtu wako utaletewa asiyokuwa wa kwako. Kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao shakhsia zinatengenezwa, shakhsiyat wahmia, kisha zinauzwa, alafu mnazikumbatia, mnaacha ile ya kwenu. Kikao hiki ni jitihada za kubakiza mtu wetu, kuhakikisha anaendelea kubaki, kwa sababu dunia leo hii kila mmoja anamuuza, kwa lugha ya kibepara, anamuuza wa kwake, na si lazima yule anayeuzwa awe kweli anastahiki, ana sifa hizo. Mmeona katika maandamano ya kule nchi za kimagharibi, Waafrika waliposimama kutetea haki zao miaka karibuni, walikuwa wakivunja masanamu. Masanamu yamewekwa, ni masanamu gani? Masanamu ya watu ambao waliwahi kufanya biashara za utumwa, lakini wazungu wao wameona watu wa kubaki hawa, wamewatengenezea masanamu. Sasa je, wanastahiki waendelee kubaki, waendelee kutajwa? Wameendelea kuwa na masanamu hayo sana na kutuuzia shakhsia ambazo sio shakhsia zinazofaa kuigwa. Christopher Columbus alikuwa ni mfanyabiashara wa watumwa tu, kachukua watumwa 500 kutoka bara la Amerika kawaleta mpaka Ulaya. 500 anamletea Malkia Isabella, anamwambia nimekuletea zawadi. Lakini leo ni shakhsia kubwa ambayo hata katika silabasi zetu ipo, tunafundishwa namna ambavyo inapendeza katika historia. Na hivi ndivyo utakavyouziwa shakhsia wewe. Vasco da Gama tunamfahamu katika historia yetu sisi, ukanda wa pwani Afrika Mashariki, anaonyeshwa ni shujaa, ni batal. Sasa usipofanya jitihada za kuwatangaza wako na kuwabakisha, utaletewa wasiokuwa wa kwako. Kwa hiyo kuna haja sana ya sisi kuendeleza vikao kama hivi kwa shakhsia za mfano wa Sheikh Abdullahi Nasir. Ndugu zangu, muda tuliopewa sio muda mrefu, lakini nilitaka kusema tu kwamba katika ulimwengu tuliokuwa nao na mwenendo tuliokuwa nao, tutafikia mahala tuna shakhsia za kuzienzi kama Sheikh Abdullahi Nasir, kwa sababu ilmu sasa hivi haina masdari, haina mwalimu. Mwalimu sasa hivi ni mtandao, na ikifikia mahala kwamba kila unachokitaka unaweza ukakipata kwenye mtandao, unahitajia shekhe, unahitajia mwalimu. Mashekhe wana maskhara, wanamuita Google kwamba ni Ayatullah, lakini leo nenda katika ChatGPT uliza swali. Sasa kuna haja ya kumpigia Saida Elarusi umuulize tena? Haya, anakuuliza huyo ChatGPT ni nani? Na akizungumza na wewe anazungumza kama binadamu, ni shakhsia wahmia. Anakuambia swali hili naweza kulijibu hivi na hivi na, yani ni binadamu huyo. Lakini binadamu sampuli gani? Hajulikani. Na tukiendelea hivi, zile taaluma na wenye taaluma watatoweka, kwa sababu madaktari wako kule, unauliza dawa, unauliza madhara yake, unauliza kila kitu, sio? Kwa hiyo nikiwa nina shida ya dawa fulani, hata zile athari za dawa ile naweza nikazijua kwamba ina athari hii na hii na hii, ukitumia inakuwa hivi. Kwa hiyo kuna watu hawaendi kwa madaktari, anakwenda pharmacy. Hal kadhalika kwa mashekhe itakuwa hivyo. Kwa hivyo tutafikia mahala kwamba ile hadithi kwamba fulani ni shekhe wangu, hakuna dharura ya kuwa na shekhe wako. Hamjaona watu wanapanda mimbar leo hii, si mashekhe, lakini shekhe wake ni Google, shekhe wake ni ChatGPT, kule anachukua vitu kisha anakuja kudeliver. Hili ni tatizo.
Sasa hivi si tusipokuwa, kwa sababu wewe unatakiwa uwe na shakhsia ya kuiga. Haya, sasa unamuiga nani? Mwenye maisha sampuli gani? Binadamu huyo ambao ni khayali wa kusadikika, sio mwanadamu ambaye ana maisha yake unafaa umwige. Huko ndiko tunapokwenda, na tunakwenda sisi katika kipindi ambacho ile Silicon Valley ndio kibla cha ilmu. Kwa hakika ni kibla cha information, sio cha ilmu. Na ndio kipindi ambacho tunashindwa kutofautisha baina ya information na knowledge, maarifa na taarifa. Taarifa zimekuwa nyingi mpaka tunavimbiwa kwa taarifa, lakini kuweza kujua kwamba taarifa hii ni knowledge, hatuna uwezo huo. Na unapoletewa taarifa, unaletewa taarifa sio kwa kuomba. Bila kuomba, ukifungua TikTok baada ya ile inaletwa nyingine na nyingine na nyingine. Mwenendo huu utaleta athari fulani katika ulimwengu wa ilmu, na pale tunapolenga kutukuza shakhsia na kuiiga maisha yake, namna alivyoishi, haiba yake, murua wake, hatuwezi kuona haiba na murua wa shakhsia hii inayotengenezwa. Tuko katika ulimwengu ambao hii dhana ya center na periphery, yani almarkaz wal atraf, kwamba sisi kibla chetu sasa ni kule. Chochote unachotaka kujua na information zinauzwa, sio bure. Kwa sababu ukiweka bando wewe ukaenda katika TikTok ni kwamba umenunua huduma, sio? Na walipokuja wakoloni katika nchi zetu, walikuja wakaiba madini, dhahabu, tanzanite, sijui fedha, almasi na nyingine. Walikuja wakatudanganya na mlo kutudanganya, tukabadilishana baadhi ya vitu, wakachukua vyenye thamani zaidi. Sasa hivi sisi tunatoa nini kwao? Na tunatoa bure. Tunatoa information. Yani information tunazitoa bure. Ukisha apply pale unaambiwa jaza jina lako, maelezo yale unayo. Kwa sababu kilichokwepo kule ni mkusanyiko wa taarifa nyingi zimewekwa, lakini zimetoka wapi? Ni taarifa yangu na ya fulani na ya fulani na ya fulani, zinakusanywa bure. Hazikusanywi bure tu, hatuzitoi bure, bali tunazitoa kwa kulipia, alafu wale wanatuuzia. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo katika ulimwengu ambao sasa kinachoibiwa kwetu ni information na kinachouzwa kwetu ni information, alafu hatuoni ni nani mwenye information hiyo. Kwa hivyo shekhe wako nani hayupo. Nikigugo kutafuta hukumu fulani ya Sayyid Sistani, ni ya Sayyid Sistani, lakini nainunua sababu nimeweka bando, na aliyeweka anataka ifikie watu, wametoa gharama kuiweka. Kwa hiyo hajatoa bure tu, katoa kwa pesa, lakini huipati ila kwa pesa. Lakini hatari nyingine ni kwamba jana tukija njiani tukizungumza, kuna misahafu iliyokuwa soft copy katika mitandao. Ukichunguza kuna maeneo mengi kuna makosa, jambo ambalo ni hatari sana, makosa ya kiuandishi, makosa ya vituo. Lakini ni misahafu ambayo iko ni soft copy ambayo mwanadamu anaweza kukaa na simu yake kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema tu kwamba tuna haja sisi ya kuendeleza vikao hivi kwa sababu tunahitajia sisi kama wanadamu kuwa na qudwa, kuwa na role model. Na ni lazima tutangaze viongozi wetu ili tuhamishe taarifa hizi kuhusu viongozi wetu kwa vizazi vitakavyofuata baada ya hapo. Nafahamu kwamba tuko katika mnasaba wa shahada ya al-Imam al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kwa bahati mbaya sana muda wetu ni finyo kuzungumza chochote. Lakini kwa kuwa tunaye Sayyid hapa na wengine pengine patadokezwa kuhusu al-Imam al-Kadhim, ningependa kukomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.